Sehemu ya 22.
Karibu katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Hassan alikuwa ametengeneza mkakati wa kumtia nguvuni Dullah, lakini katika dakika za mwisho kabisa akaonekana Mamu akiwa amepigiwa simu na Dullah na kuambiwa kuwa aingie ndani ya bajaji, ikiwa ni eneo tofauti kabisa na eneo ambalo walikuwa wanatakiwa kuonana. Kama umefika, kuna dereva wangu ana bajaji yupo hapo anakufuata, ingia humo, atakuleta nilipo. Hapa Mamu akachanganyikiwa, kabla hata simu haijakata bajaji ikawa imefika. Dullah akamwambia ingia humo. Mamu akaingia na kukata simu ili wapigie haraka wakina Hassan kuambia kuwa Dullah amebadilisha sehemu ya kukutana, lakini kabla hajampigia simu Hassan, Dullah akapiga tena simu kisha akamwambia Mamu, sasa usikate hii simu mpaka utakapofika hapa. Jasho likamtoka Mamu. Dullah alifanya hivyo ili ikiwa Mamu kuna mtu yoyote ambaye anawasiliana naye basi asijue ni wapi wanaenda kukutana. Wale vijana walipomuona Mamu akiingia kwenye bajaji wakachanganyikiwa, wakachukua bodaboda na kuanza kuifukuzia bajaji huku akiwasiliana na Ruben pamoja na Hassan kuwapa taarifa. Wakati huo kila Hassan alipojaribu kumpigia simu akaambiwa kuwa mteja yupo bize. Hassan ukijumlisha na taarifa hizo alizozisikia kuwa Mamu ameingia kwenye bajaji na kuondoka, akachanganyikiwa kabisa. Tuendelee. Hassan na Ruben wakafika mpaka pale Tandale darajani, jasho likimtoka Hassan. Ruben akamuuliza Hassan, hivi Hassan, kweli wewe unamwamini huyo mwanamke? Hawezi kuwa ametusaliti kweli? Hassan akakaa kimya bila kumjibu Ruben. Ruben akamuuliza swali lingine ambalo likamrudisha Hassan kimawazo. Hivi unadhani sio yeye ambaye anaweza kuwa alimchoresha mshikaji ile sehemu ambayo unaishi wewe? Wewe na yeye tu si ndio mlikuwa mnapajua pale? Huyo Dullah alipajua vipi? Hapa Hassan naye akashtuka na kumtazama Ruben ambaye akapigilia msumari zaidi. Mwanangu, ulikosea sana kumwamini huyo demu. Hili la pili aliloliongea Ruben likawa limemuingia sana Hassan. Akahisi huenda ikawa ni kweli Mamu alikuwa na msaliti, yani yupo pande wa Dullah pia. Alipokuwa bado anatafakari, muda huo huo simu ya Ruben ikawa inaita. Alipoitazama akagundua kuwa aliyekuwa anapiga ni mmoja kati ya marafiki zake waliokuwa wanaifuatilia bajaji ambayo ilikuwa imemchukua Mamu. Haraka Ruben akaipokea simu na kuelekezwa kuwa bajaji imepaki nje ya nyumba moja maeneo ya Kijitonyama. Haraka Ruben na Hassan wakatoka na kuelekea maeneo ambayo inasemekana Mamu alikuwa ameelekea. Walipofika, cha kushangaza wakakuta nyumba ambayo walikuwa wameelekezwa kuwa ndio nyumba ambayo Mamu ameingia ilikuwa imezungukwa na askari, huku nje kukiwa na baadhi ya watu wengi pale. Haraka wakampigia tena kijana ambaye ndiye alikuwa akiwapa taarifa, lakini wakati huu simu yake ikawa haipatikani. Mambo yakazidi kumchanganya Hassan na Ruben, wakajiuliza nini hasa kinaweza kuwa kinaendelea. Dakika si nyingi sana wakiwa pale pale, wakaonekana askari wengine wakitoka ndani wakiwa na silaha. Wakati huo walikuwa wamemfunga pingu mmoja kati ya vijana wa Ruben, Rashidi, ambaye ndiye amekuwa akiwapa taarifa wakati wote pia. Ruben akapiga ukuta kwa ngumi yake na kutukana matusi mengi sana. Akapaniki na kutaka kuenda, lakini Hassan akamzuia. Kitendawili kikawa, yupo wapi rafiki yao mmoja? Ikiwa huyu amekamatwa, mwingine yupo wapi? Alafu imekuwaje kama ndiyo nyumba ambayo ameingia Mamu? Askari wamekuja kufanya nini? Na kwa nini amekamatwa Rashid peke yake? Sio muda sana Ruben akapokea simu namba ngeni Akaipokea. Alipoipokea akagundua kuwa ni mmoja kati ya vijana wake ambao walikuwa wametangulia pale. Alikuwa akiongea huku akihema sana na sauti ambayo ilionyesha hofu dhahiri kabisa, na kuelekeza kuwa kama wapo maeneo ya nyumba ile basi waondoke haraka ili wakutane Manzese. Akawaelekeza kwa uchache kuwa ulikuwa ni mtego ule. Ruben akapaniki na kumwambia, hebu tueleze vizuri nini kimetokea zaidi. Edgar akasisitiza, njoeni huku niwaelekeze Ruben, ila mtoke hapo fasta sana. Hassan na Ruben wakatoka na kuelekea Manzese huku akili zikiwa zimevurugika mno. Hawakuamini yale ambayo walikuwa wakiyashuhudia. Mambo yalikuwa yameonda, mambo yalikuwa yameenda tofauti kabisa na vile ambavyo walikuwa wamepanga. Walipofika Manzese, eneo ambalo walitakiwa wakutane, Ruben akamuuliza Edgar kwa sauti ya ukali lakini yenye hofu kiasi chake, nini kimetokea mwanangu? Wakati huo Hassan alikuwa anatetemeka kwa uoga wa hali ya juu. Edgar akajibu kuwa, ujue nini wazee, pale kunaonekana kuna mchezo ambao tumechezewa na wale mbwa. Ilikuwa vipi ujue? Tulipotoka pale tukaanza kumfuatilia yule demu mpaka maeneo ya Kijitonyama pale kwenye lile ile nyumba, lakini sasa kutokana na kwamba tulikuwa hatujui vyema huko ndani walikoingia kuna nini, basi Rashid akaniambia kuwa mwanangu, ngoja mimi niruke fensi niingie nikachungulie kuna nini kwanza, alafu nitakuja kukushtua. Nikasema freshi, mimi nikabaki pale nje, lakini ndani ya dakika chache mara baada ya Rashid kuingia ndani, nikashtuka gari za polisi zikitua pale na baadhi ya askari wakawa wameingia ndani. Hapa mimi kanilazimu nichepuke nijibane pembeni. Baadaye nikaona askari wakiwa wanatoka mle ndani, na hisi huu ni mchongo, lazima tumekamatishwa pale. Itakuwa walijua kuwa tunaenda pale, ila sijui huu mchezo upo vipi hasa. Edgar akawa anaongea huku akionekana mwenye hasira mno. Kusikia haya hapa, Hassan akakaa chini na kushika kichwa chake, alikuwa amechanganyikiwa mno. Wakati huo Ruben akapiga ngumi nzito ukuta kwa hasira, kisha ghafla akamgeukia Hassan aliyekuwa amekaa chini na kumwambia, Hassan, hebu mpigie huyu mwanamke kwanza. Hassan akatoa simu yake na kumpigia Mamu, lakini simu ya Mamu ikaita mpaka ikakata bila kupokelewa. Ruben akatukana matusi mengi sana na kumwambia Hassan, huyu maraya ametusaliti Hassan, ulikosea sana Hassan kumwamini, ulikosea mno mshikaji wangu. Ona sasa mwana ndo huyo ameshakamatwa, tutafanya nini sasa? Hassan alikuwa amekaa tu chini akimsikiliza Ruben huku akilia. Muda huo huo simu ya Hassan ikawa ikiita. Kusikia inaita, Ruben akasogea haraka haraka. Hassan alipoitoa tu simu mfukoni, kabla hata hajaitazama kuwa ni nani ambaye alikuwa anapiga, Ruben akamnyang'anya na kuitazama. Alijua ni Mamu atakuwa anapiga. Ah, kumbe ni bro wako bwana, akaongea huku akimrudishia simu Hassan ambaye akawa akijifuta machozi huku akipokea. Halo mdogo wangu Hassan, hujambo? Sijambo, shikamoo bro. Hassan akamsalimia kaka yake ambaye akaendelea kuongea. Tangu mama alipopata matatizo tukampeleka pale hospitali, sijakuona tena mdogo wangu, shida nini? Hapa Hassan akapatwa na kigugumizi kidogo, lakini akaamua kumwambia kaka yake ukweli kuwa yupo kwenye mkakati wa kumsaka Dullah ili ajibie yale ambayo ameyafanya kwa mama yao. Lakini kaka yake akamwambia kuwa Hassan, mdogo wangu, hutakiwi kufanya hivyo, utaingia kwenye matatizo tu. Hili swala lipo kwenye vyombo vya dola na anatafuta huyo. Hata hivyo, mama anahitaji sana faraja zetu sote kwa sasa. Unapokuwa huonekani, unaweza kusababisha shida kubwa zaidi. Anyway, naomba uje nyumbani haraka sana mdogo wangu. Hapa Hassan akashtuka na kumuuliza kaka yake, kuna nini kaka? Lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa limeambatana na hofu sana. Kaka yake akamwambia, anyway, wewe ni mwanaume, sina sababu ya kukuficha kwa sasa.
Mama amefariki jioni ya leo Hassan, majira ya saa 1:30. Hassan sauti ikashindwa kumtoka vyema, akaongea kwa kigugumizi. Mama Dula. Hassan alikuwa akilia wakati huu. Kaka yake akamwambia kuwa kama unaweza kupata usafiri hata usiku huu, naomba urudi nyumbani haraka mdogo wangu, tufanye taratibu za mazishi. Hassan akakata simu na kulia sana. Ruben akamsogelea na kuchuchumaa sehemu ambayo Hassan alikuwa amekaa, kisha akamuuliza kuna nini? Kisha akamuuliza kuna nini mwanangu? Hassan kwa shida sana na sauti iliyojaa uchungu wa hali ya juu akamwambia Ruben, Dullah ameua mama yangu. Mama yangu amefariki Ruben, amefariki sababu ya Dullah. Alafu leo anataka kuniua na mimi. Wakati huo amezaa na mke wangu pia na amemchukua pia mke wangu. Hassan akalia sana, akalia mno. Ikawa ni wasaa wa Ruben kutumia muda wake kumbembeleza Hassan, huku akimwahidi kuwa watalipa kisasi tu, asijali Hassan. Nenda ukazike mama Hassan, naomba utuwakilishe. Mimi itabidi nibaki ili nijaribu kumpambania huyu mshikaji ambaye amekamatwa. Baadaye Hassan aliongea Ruben. Baadaye Hassan akasindikizwa na Ruben mpaka nyumbani kwake, ambako akapanga vitu vyake vichache pamoja na nguo katika begi yake ndogo ya mgongoni, kisha akaelekea Mbezi Mwisho kuinda gari za IT ili aende nyumbani kwao Morogoro kwenda kufanya mazishi ya mama yake ambaye alikuwa amelazwa toka ule wakati ambapo alishambuliwa na Dullah kwa mbao ambayo ilikuwa imelengwa kumpiga Hassan. Baadaye ikawa imempiga mama yake na Hassan kichwani na kupata majeraha makubwa sana. Ilipofika majira ya saa 6 usiku na madakika, Hassan akawa amepata gari ambayo tayari ikawa ni wasaa wa safari ya kuelekea Morogoro. Akiwa njiani ndipo akapokea simu kutoka kwa Mamu, akaitazama simu yake ikiwa inaita na kujishauri kutokuipokea, akaitazama tu mpaka ikakata. Haikuchukua muda sana, Mamu akaanza kupiga tena, ikaita tena, bado hakuipokea tena. Wakati huu Hassan alikuwa hataki kuongea na Mamu kabisa. Ilipokata wakati huu ikaingia meseji ndefu sana kutoka kwa Mamu ikisomeka kuwa: tafadhali Hassan, najua una hasira na mimi, ila naomba upokee simu nikuelekeze ukweli juu ya yale ambayo yametokea pale. Mimi sipo upande wa Dullah na sijawahi kupanga lolote kukuumiza wewe au kukuingiza kwenye matatizo. Mimi nakuapia Hassan, hivi nipo hapa kwako na kusubiri Hassan. Hassan alipomaliza kuisoma akaamua kumjibu kwa meseji pia, naomba usinipigie simu wakati huu, kichwa changu hakipo sawa, na uondoke hapo, mimi sirudi, nipo njiani naenda kuzika mama yangu. Alipomaliza kuandika akamtumia Mamu. Ndani ya dakika chache akawa amejibu Mamu pia na salamu nyingi za pole kwa Hassan. Hassan akasoma tu na kufuta zile message kutoka kwenye simu yake bila kujibu. Mpaka inatimia saa 11 na madakika, Hassan alikuwa tayari amekwisha kufika nyumbani kwao Morogoro, na kukuta ni kweli kulikuwa kuna watu wengi pale nyumbani kwao yakiwa yamewekwa matanga. Hassan akasimama kwa mbali kidogo na nyumbani kwao na kupatazama pale nyumbani kwao. Moyo wake ulikuwa unawaka kwa maumivu sana, sababu alikuwa anajiona kama yeye ndio chanzo cha mama yake kufikwa na mauti. Moyo wake ulikuwa unamuuma mno, akaishia kutamka nisamee mama, huku akilia sana. Kisha akaanza kujifuta machozi huku akisogea kabisa pale nyumbani kwao. Alipofika akaingia moja kwa moja ndani, licha kuwa huku nje alipokuwa anapita alikuwa akiacha minong'ono ya hapa na pale kama ilivyo kawaida jinsi tulivyo sisi binadamu. Wengine wakaendelea kumtupia shutuma yeye. Alipofika ndani kulikuwa na ndugu zake kadhaa ambao wanaishi maeneo ya karibu. Na mara baada ya salamu akatoka na kwenda kujumuika na kundi kubwa la wanaume ambao walikuwa wamekaa nje nyuma ya nyumba ya kina Hassan. Mmoja wa watu waliokuwepo ambaye ni baba yake mkubwa na Hassan akamuuliza Hassan katika salamu, "Vipi mke wako na mtoto wako wana hali gani?" Likawa ni swali lililomvuruga sana Hassan. Bahati nzuri kaka yake Hassan alikuwa anajua kwa uchache yale ambayo mdogo wake anayapitia. Licha kuwa Hassan alikuwa hapendi kuwasimulia kabisa yale ambayo yalikuwa yanatokea kwenye maisha yake, hasa ukizingatia kuwa ndoa yake na Mamu, familia yake haikuwahi kuiafiki hata mara moja. Kaka yake na Hassan akaingiza mada mpya haraka ili kuwatoa katika mwelekeo wa ile mada ambayo alijua kabisa inamuumiza mdogo wake. Wazee wangu, inabidi kesho alfajiri sana mimi na Hassan tutaenda kuchukua ng'ombe kule bomani ili tufanye taratibu za kimila kabla ya muda wa kwenda kumzika mama yetu. Mwili wa mama yake na Hassan ulikuwa umepangwa kuzikwa siku inayofuata majira ya saa 6 mchana. Asubuhi na mapema taratibu za awali zikaanza, na ilipotimia majira ya saa 6 kisha wanaume wakatoka na kuelekea kuzika mwili wa mama yake na Hassan katika makaburi ya familia. Hassan alikuwa akilia sana licha ya kuonekana kuwa Dullah alikuwa mbele yake zaidi kimbinu, lakini bado alikuwa anajiapiza kulipa kisasi kwa haya yote ambayo Dullah ameyaleta kwenye maisha yake. Dullah ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana, leo amekuwa ni hasimu wake mkubwa kiasi cha kutishiana hata maisha. Wakiwa wanatoka kuzika, Hassan akamuona Mamu akiwa pale nyumbani kwao, hasira zikamjaa. Akasogea haraka na kwenda kumshika mkono Mamu, kisha akamvuta pembeni sehemu ya shamba na kumwambia, "Msaliti wewe, sitaki kukuona hapa Mamu. Naomba uondoke kabla sijakusababishia matatizo makubwa sana. Tena nakuonya Mamu, usije kusogea tena kwenye maisha yangu." Hassan alikuwa amebadilika kwa kiasi ambacho Mamu hakuwahi kumuona Hassan kwenye hali hiyo kabla. Mamu alikuwa amejikunja kwa uoga, Hassan akiwa amemkunja Mamu huku akiwa amembana kwenye mti. "Mimi leo nazika mama yangu, nimepoteza kila kitu ambacho kilikuwa ni thamani kwenye maisha yangu. Nyie mna amani tu. Kwa uliyoyafanya siku ukithubutu kusogea tena karibu yangu, na kuahidi Mamu, na kuahidi tena nitakuua. Tena naomba urudishe salamu kwa huyo Dullah, hautaisha huu mwezi." Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.